Kwa majina naitwa Bisi Lembo Kadimila. Ni mtaalamu wa afya katika hospitali ya Rufaa ya Nkinga. Ninafanya kazi katika idara ya pharmacy katika kitengo cha infusion unit. Katika hospitali yetu ya Rufaa ya Nkinga, pamoja na kutoa huduma nyingi za kibingwa, lakini pia ina uwezo wa kutengeneza majitiba. Tunatengeneza majitiba aina nyingi, lakini kwa siku ya leo napenda tuende kuongelea aina moja ya majitiba, nayo ni normal saline. Hatua ya kwanza ya kutengeneza normal saline, chupa zinatoka maodini. Baada ya kutoka maodini, tunazipanga kwenye makreti, kisha tunaziweka chini ya bomba mvua, kisha tunafungulia maji ili kulowanisha lebo na kutoa contamination. Na hivyo baada ya hapo tunatoa lebo. Baada ya kutoa lebo tunaweka kwenye sinki la kuoshea hizo chupa. Baada ya kuzipanga tunafungulia maji, kisha tunaweka sabuni. Na sabuni inayotakiwa inatakiwa iwe white color soap, liquid soap. Na hivyo baada ya kuweka hiyo sabuni inayohitajika, ambayo sasa kutokana na sinki letu tunaweka kiasi cha sabuni mililita 200. Tunapoweka sabuni tunakaa kama nusu saa ili kufanya kwamba chupa zetu sabuni ili seto vizuri kwenye chupa, na kisha tunaanza uoshaji wa chupa. Tunapoosha naingia kwenye kusuza. Kusuza tunasuza kwa kutumia kifaa kinachoitwa pressure vessel. Tunasuza chupa. Baada ya kumaliza kusuza chupa, tunaingiza chupa zetu katika chumba cha production room. Baada ya kuingiza huko, tunafuata hatua nyingine inayofuata. Hatua inayofuata ni kuweka maji ambayo ni distilled water ambayo imetengenezwa tayari na mashine yetu ambayo reverse osmosis machine tunayotumia kutengeneza hiyo maji tiba. Maji tiba hayo tukiweka hiyo distilled water, kisha tunaweka nusu chupa ya maji ya distilled water. Alafu kisha tunaanza hatua ya upimaji wa ingredient kulingana na aina ya drip tunayotengeneza. Tunaongelea normal saline. Normal saline tunatengeneza kwa kutumia sodium chloride ingredient. Kwa hiyo sodium chloride tunapima kiwango tunachohitaji kutengeneza. Na leo hii tunaenda kutengeneza normal saline ya 0.9, lakini tunatengeneza lita 20. Kwa hiyo kwa lita 20 tunapima kiwango cha sodium chloride kiasi cha gramu 180. Baada ya kupima hivyo tutachanganya. Kuna hii mashine yetu inayotumia kuchanganya, hii tunaita pump, pressure pump. Tuna connect na mpira wa kwenye tanki letu ili kuchanganya. Tunachanganya kwa namna hiyo. Baada ya kumaliza kuchanganya, tunachanganya kama kwa muda wa dakika 5. Baada ya kumaliza hapo, tuna connect kwenye glass filter kwa ajili ya kuweka tayari kwa ajili ya kuanza kuzalisha. Baada ya ku connect uzalishaji sasa tunaanza. Tunamwaga maji na tunakinga. Lakini product ya kwanza tunapokinga hadi kwenye maki ambayo inayohitajika, tunaimwaga. Maana tunaamini kwamba kiasi kwamba hiyo ya kwanza itakuwa ina contamination. Na baada hapo tunaendelea uzalishaji. Na baada tu ya kujaa na kujaa chupa katika kiwango kinachohitajika, inafunikwa. Inafunikwa hapo hapo. Baada hapo inawekewa hiyo rubber stopper. Baada hapo inawekewa aluminium caps. Baada ya kuwekewa na inabanwa. Tunatumia kubana hii mashine yetu inaitwa crimper machine. Baada ya kumaliza utengenezaji, lakini wakati tunapoanza tu kutengeneza lazima tunachukua sample. Hizi sample ni sample ambazo tunaweza enda kuzipima katika maabara yetu ili kujua kwamba ubora wa maji yetu kwamba je, yanastahili katika utengenezaji wa maji tiba.
Kwa majina naitwa Godfrey James Kabata, ni mteknolojia mwandamizi kitengo cha maabara, Niko kwenye kitengo cha kuotesha na kufanya sensitivity katika maabara yetu. Ni mwendelezo wa kupokea sampuli za maji ambazo hutengenezwa infusion. Tunazipokea zikiwa kwenye chupa kwa ajili ya kuangalia vimelea vya bakteria vilivyoko kwenye maji. Mara zote huwa tunapata sampuli aina mbili. Sampuli ya kwanza ni sampuli ambayo mashine kabla haijapitishwa kwenye mashine baada ya kutengenezwa, na sampuli ya pili ni baada ya kupitishwa kwenye mashine ambayo ni autoclave. Madhumuni ya kuangalia vimelea hivyo ni kwa ajili ya kuendeleza kuboresha huduma ili wagonjwa wanapopata zile infusion wasiweze kupata madhara kutokana na maji husika. Na kitengo hiki huwa mara zote kinatuletea, kinaambatanisha na fomu ambazo huwa tunazijaza tunapomaliza kazi. Tunapojua kwamba je, hii dawa maji yaliyotengenezwa yana vimelea, huwa tunaripoti, na endapo havina vimelea pia huwa tunaripoti. Na baada ya kutengeneza hivyo huwa ni muda wa tunatumia muda wa masaa 24 tangu kupokea hizo sampuli za maji.
Tunapeleka aina mbili za sample. Aina ya kwanza ni pre-test, yani hiyo ni sample inayopeleka kabla ya kufanya sterilization, inaenda kupimwa. Lakini kuna nyingine sample tutaiweka kwenye mashine zetu ambao autoclave, ili ifanyiwe sterilization, na hiyo itaenda baada ya kuipua hizo drip zetu baada ya kufanyiwa sterilization, na hiyo itaenda kupimwa ili kujiridhisha kwamba maji yetu yalikuwa yanafaa katika utengenezaji wa drip. Baada hapo hizo tunaenda kupaki kwenye mashine yetu, sample itaenda nayo sample inatakiwa iende isizidi nusu saa. Inatakiwa tayari imeshafika maabara, nimeshakwisha kupandwa. Na hivyo baada hapo tunafanya sterilization. Tuna aina mbili za autoclave lakini tunazofanya sterilization, lakini kuna aina ile ya inayochukua chupa 100 na inayochukua chupa 60. Utofauti wake ni idadi ya chupa tu, lakini ni zote ni autoclave tunazotumia, autoclave machine. Na jinsi ya kunani tunapanga. Baada ya kupanga chupa zetu ambazo zina product tayari, tuna mstari wa kwanza tunaweka layer. Baada ya kuweka layer, tunaendelea kupanga tena hizo drip. Baada ya hapo tunafunikia mfuniko, na hivyo tunaweka tena hiyo sample yetu ikiwa tayari imewekewa autoclave tape. Autoclave tape ni indicator ambayo inaonyesha kwamba unapoziweka kwenye mashine inakuja inabadilika rangi kwenye huwa inakuwa ina mistari. Na ukiona kwamba mistari imebadilika, maana mistari inakuwa nyeupe, ikibadilika ikawa nyeusi, ujue kwamba autoclave yako inafanya kazi vizuri na drip zimefikia katika hatua ya sterilization inayohitajika. Baada ya hapo tutafunika, tutawasha mashine yetu. Na hiyo mashine autoclave mashine hiyo inakuwa huwa ina phase tatu. Phase ya kwanza huwa tunaita heating phase, inachemsha, inapasha. Baada ya kuchemsha, phase inayofuata ni hiyo phase ya pili inaitwa sterilization phase, na phase ya tatu ni cooling phase. Tunaanza hiyo hatua ya kwanza ambayo ni heating phase. Yenyewe heating phase na pamoja na sterilization phase zenyewe zinachukua kwa muda wa masaa 2, zitakuwa tayari zimeshakamilika. Heating phase inaanza kwenye joto la room temperature hadi kufikia joto la 118. Baada ya kuingia 119, sterilization phase ina take place, inaanza na mashine itakuwa inaanza kuindicate, itakuwa inatoa sauti na inagonga kwamba kuonyesha kwamba sterilization phase imeanza kutake place, na hivyo baada ya dakika 5 itagonga tena.
Huwa inagonga imesetiwa, baada ya dakika 5 ina indicate kwamba sterilization inaendelea kufanyika, na sterilization phase inafanyika kwa muda wa dakika 15 kwa ujumla. Tayari sterilization phase itakuwa imeshakamilika. Baada hapo na joto litakuwa limeshafikia joto la 121 centigrade, lakini pressure yetu itakuwa iko kwenye 1.2 bar. Na hivyo ukiona kwamba mashine imefikia katika hatua hiyo, tunaizima. Tunapoizima tayari phase inayofuata ya mwisho ambayo ni cooling phase ina take place ndani ya masaa 12 hadi 18. Ina maana hadi kesho yake ndo tuna uwezo wa kuipua sasa mzigo. Unafungua mashine, cooling phase itakuwa imeshafanyika. Tunafungua kesho yake. Kwa tunapofungua tunatoa hizo, tunaangalia kwamba kama mashine yetu imeivisha vizuri. Kuivisha, kumbuka tumesema kwamba kama mashine yetu ifanya sterilization process vizuri kabisa, hiyo autoclave tape itakuwa imeshabadilika rangi kwenye mistari, itakuwa nyeusi. Na hivyo baada hapo tunarepua hizo drip zetu, tunazipeleka kwenye inspection ramp. Hiyo inspection ramp yenyewe inatumika kwa ajili ya cross check, kuangalia kama kuna particles kwenye drip zetu. Tuna cross check. Baada ya kumaliza cross check, ambazo zikipatikana zina particles tunaziweka pembeni na tunaenda kuzimwaga. Na hivyo baada ya hapo ambayo safi ikionekana tunaziwekea lebo. Tunafanya labeling. Baada ya kumaliza labeling, lakini kumbuka kabla ya kufanya labeling lazima majibu yote yawe yameshakuja. Pre test na post test. Post test ni hii baada ya kufanya sterilization, ya kufanyia sterilization, majibu yetu yawe yametoka yote. Baada ya kwamba yametoka yote yakiwa safi, tunafanya labeling. Baada ya kufanya labeling, tayari sasa tunazingiza store kwa ajili ya matumizi. Hata zote zitakuwa ziko tayari kwa ajili ya matumizi tukishamaliza kuweka lebo. Na hivyo maodini watakuwa wanakuja, tunawapatia kulingana na uhitaji wa hizo IV drips. Ndo hatua zote hizo za utengenezaji wa normal saline jinsi tunavyotengeneza katika hospitali yetu ya Rufaa ya Nkinga.